Kipindi msikilizaji cha Njia ya Kufaulu ni kipindi ambacho msikilizaji huwa kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia sasa mpaka mwendo wa saa 4, ikiwa ni kipindi ambacho msikilizaji kama kawaida huwa ni kipindi cha pia kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na shekhe wetu Sheikh Abubakar Babad moja kwa moja hapa studioni na kuweza kufaidika naye na mawaidha yake ambayo atakuwa anatufaa nayo leo. Msikilizaji, tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa mwisho wa Kiislamu, wa kalenda ya Kiislamu, na kuna mambo mengi sana ambayo tunafaa kujifundisha ndani yake. Basi hasa hasa katika kumi hizi za kwanza, basi ndio itakuwa mada ambayo shekhe wetu atakuwa anaizungumzia kama dakika 15 hivi, msikilizaji afanye utangulizi, alafu pengine maswali ambayo tutakuwa nayo tutakuwa tunamuuliza zaidi. Naam Sheikh, assalamu alaikum na karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu alhabibu almustafa alayhi salatu wassalam, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, ni fursa nyingine ambayo ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha kupitia mitandao, mimi na wewe ndugu yangu, kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya kuelimishana na kunufaishana mambo ambayo yatatunufaisha fi dunya wal akhirah. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuambia haya maneno ambayo ni mazuri sana, akatwambia inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku ambayo tunaishi nayo ametuwekea nafahat, ametuwekea nafasi maalumu ambazo tukizipatiliza nafasi hizo basi tutapata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam hakututaka tuache nyuma, akatwambia ala fata'arradu laha, basi ala, jueni pamoja na mutanabbah, fata'arradu laha, jitokezeni katika kuzipatiliza nafasi kama hizi. Madhumuni ya maneno haya ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kwa sababu ya haya masiku ambayo yametuingilia, masiku bora katika dunia ambayo ndiyo khairu ayamin fi dunya, ndiyo masiku bora katika dunia. Kwani masiku mengine siyo bora? Masiku hayafanani katika mambo tunayoyafanya katika dini yetu. Masiku ni yale yale katika mambo ya dunia. Masiku ya mwezi wa tatu, ya mwezi wa sita, ya masiku ya mwezi wa saba, katika shughuli zetu za dunia yanaweza kuwa sawa. Mwezi wa sita unaweza kuwa sawa na mwezi wa saba. Mwezi wa tano unaweza kuwa sawa na mwezi wa sita. Lakini tunapokuja katika mambo ya dini, masiku hayafanani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nafahat katika baadhi ya masiku. Miezi katika dini yetu ya Kiislamu hayafanani miezi kwa kulingamana na yale ambayo tunayoyafanya. Kuna miezi mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nafahat ndani yake. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Ushahidi tosha katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea miezi minne ambayo ni hurumun, sio kama miezi mingine ambao ni mwezi wa Dhulqa'da, ni mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, thalathun mutawaliyatun wa Rajabu Mudhar. Tukiwa katika masiku bora haya 10 ambayo ndiyo khairu ayamin fi dunya, ndiyo masiku bora katika dunia. Na hapa tutaeleza kwa nini tukaambiwa ndiyo khairu ayamin fi dunya, ambapo ukiangalia kuna masiku pia ambayo tumeambiwa ni bora. Huwaje basi ubora huu? Kuku kuna ubora na kule kuna ubora. Ni vipi tutaweza kushikanisha ubora katika masiku haya na ubora katika masiku haya? Jambo la kwanza, ndugu zangu wasikilizaji, masiku haya 10 ambayo ni masiku ya Dhulhijja yameambatana na katika jumla, yamo katika jumla katika miezi ambayo ni arbaatun hurumun, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia. Hilo ni jambo la kwanza. Basi ikiwa tutatafuta ubora, ama kama hakuna ubora mwingine isipokuwa ni haya masiku ambayo yamejikutanisha na miezi mitukufu, tayari yashakuwa ni bora. Kisha ubora ukapanda daraja, ikawa kuna haya masiku ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyazungumzia maalumu, akatwambia ma min ayamin alamalu salihu, hakuna masiku ambayo ni bora zaidi ambayo kwamba amal salih ndani yake ikawa ni bora kuliko haya masiku ambayo kwamba tunaishi nayo hivi sasa, ambayo kwamba ni masiku 10. Hata ikawa ubora wa masiku haya yanashinda hata aljihadu fi sabilillah, kwa sababu jihadi ubora wake ni mkubwa. Ndani kuna kutoa mali, ndani kuna kutoa nafasi yako, ndani kuna tadhhiya, ndani kuna kutoa nafsi yako. Lakini ukilingamanisha na haya masiku, basi tunaambiwa masiku haya ni bora. Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyoendelea hadithi, akatwambia isipokuwa iwe kuna mtu ambaye ametoka yeye na mali yake akenda katika jihadi na asirudi na chochote. Yani ile tafadhul na ile kulingamanisha ifikie mahali kama hapa, basi ni kujua kwamba haya masiku si masiku ya kuchezea, ni masiku bora sana, ni masiku matukufu sana. Ndugu zangu wasikilizaji, kuna ayyam na kuna allayali. Katika masiku tunayoishi kuna usiku na kuna mchana, na kila moja katika hizi kuna ubora wake. Masiku ya mchana ambayo ndiyo ayyam, masiku haya kuna nyakati ambazo pia tumeambiwa ni bora, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba inna fil jumu'ati la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah azza wa jalla illa a'tahu iyyah. Ijumaa kuna saa ambayo ukiafikiana nayo inaitwa ni sa'at al-ijaba. Ukiomba dua wakati kama ule, basi uko karibu katika kukubaliwa zaidi kuliko mahala pengine. Nayo ni katika masiku pia, masiku ya mchana na ili wakati wa Ijumaa.
Pamoja na ikhtilafu ya wakati baina ya salatu al-asri, baina ya kabla ya aljumaa, lakini tukiangalia ipo katika masiku. Vile vile ndugu zangu wasikilizaji, unapotizama katika haya masiku na masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nani asojua utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ayamu Ramadhan ni ayamun mufaddala, ni ayamun muazzama. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakutwambia kwamba masiku yale ya Ramadhani yatakuwa ni bora katika dunia, bali ametuambia katika haya masiku 10 ambayo tuko ndani yake. Hii ni kuonyesha hata haya masiku ambayo tunaishi naye, masiku ya Dhulhijja, yatakuwa yameshinda hata katika yale masiku ya Ramadhani. Hapa lazima Waislamu muelewe, lazima mufahamu kuna masiku zile, kuna zile nyusiku. Bila shaka ukiangalia katika al-layali na ayyam, al-layali ni al-layali Ramadhan, nyusiku za Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadri. Na ndiyo hata kuna katika baadhi ya ulama wakatwambia zamani watu walikuwa hawana mchezo katika kuadhimisha haya masiku, na wakatwambia kulikuwa ni thalathu asharatin, kuna siku 10 sampuli tatu ambazo watu walikuwa wakizitukuza sana. Akatwambia kumi la sampuli ya kwanza ni ayyam, ni al-ashru al-akhir min Ramadhan, la kumi la mwisho la Ramadhani, watu wakizitukuza sana, na maksudiwa zaidi ni katika zile nyusiku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kisha kuna al-ashru al-awail katika mwezi wa Muharram, masiku 10 katika mwezi wa Muharram pia watu walikuwa wakiyatukuza sana, kwa sababu ndani yake kuna yaumu Ashura. Kisha kuna al-ashru al-awail katika Dhulhijja, hili kumi la mfungo tatu watu walikitukuza sana, na kuna asbabu nyingi ambazo kwamba ziliwafanya watu watukuze katika haya masiku. Sababu ni nyingi ndugu zangu wasikilizaji. Mwenyezi Mungu ameapa nalo akituambia walfajri wa layalin ashri, na apa kwa alfajiri na masiku 10. Wa layalin ashri, ulama wakatuambia ni haya masiku 10 ambayo ni ya Dhulhijja. Na kwa sababu yanazidi kupanda daraja masiku haya, Mtume alayhi salatu wassalam akatuhimiza, ndugu zangu, mtu afanye bidii katika kufanya ya kheri katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Fanya ya kheri, ikiwa ni kuleta istighfari kwa wingi, ikiwa ni kuleta tahmid kwa wingi, ikiwa ni kuleta tasbihi kwa wingi, ikiwa ni kutoa sadaka kwa wingi, na hata ikiwa ni kufunga kwa wingi, kwa sababu hili la kufunga ndilo ambalo kwamba watu wameliweka mbele, japokuwa Mtume alayhi salatu wassalam hakuitaja funga ya kutoka mwanzo wa Dhulhijja mpaka tarehe 9, hakutaja funga ya siku zote hizi. Alolotaja Mtume ni al-amalu salih, amali nzuri. Na bila shaka asiyam ni katika al-amalu saliha, ni katika matendo mazuri, ni katika matendo mema. Na ukiwa katika siyam ambayo watu wameiweka mbele sana, na ndiyo mustahab na ndiyo lililokokotezwa kwa ulama kwamba mtu ajipotolee hata kufunga katika haya masiku yote ya Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa katika siyam anaweza kuyaleta yote haya mengine ambayo mtu atayafanya moja moja. Mtu akiwa ana siyam ni rahisi na ni mwepesi kuleta istighfar. Mtu akiwa katika siyam ni mwepesi katika kuleta tahmid.
Mwepesi katika kuleta tasbih. Hata mtu akiwa katika funga huwa ni mwepesi hata wa kutoa sadaka, ni mwepesi hata wa kutoa sadaka. Mtu akiwa katika funga ni mwepesi katika kufanya jambo la kheri lolote, ikiwa ni kusoma Qur'ani, sababu ile funga huwa inamleta karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo tukaambiwa na ulama, ni uzuri mtu ajipotolee kufunga haya masiku ambayo kwamba ni masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini haikuwa ni qaidu lazim kwamba ufunge masiku yote haya. Hata ikiwa hutofunga, lakini fanya zuri, fanya ambalo kwamba ni bora lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa siku ya Arafa ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameizungumzia sana, akituambia siku hii ni siku ambayo ni ya kufunga, na akatupa faida ya kufunga. Na hii ni siku ambayo inaitwa ni yaumun muhammadiyun, siku ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, siku ambayo Mtume alieleza dini yote katika siku hii. Mtume alisimama akawahutubia umma mambo ya dini yao, mambo ya dunia yao, akawaeleza Uislamu kwa ujumla katika siku hii ya Arafa, siku ambayo Uislamu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Siku hii ni siku ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo ndiyo siku alikuwa amefanya hija yake ya mwisho Mtume alayhi salatu wassalam. Ni siku ya Mtume Muhammad. Na wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, mtume wako akwambia ifunge, na fadhila ya kufunga siku hii ni kupata ofa ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na hata mwaka utakaokuja. Yani wewe kabla hujayatenda Mwenyezi Mungu ashakusamehe kwa fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tofauti ya funga ya Arafa na funga ya siku ya Ashura. Hii siku ya Arafa ni yaumun muhammadiyun, siku ya Ashura ni yaumun musawiyun, ni siku ya Mtume Musa. Na ndiyo maana tukaambiwa hata siku ya Ashura tuifunge, lakini kusamehewa katika siku ya Ashura ni madhambi ya mwaka mmoja, na huku siku ya Arafa ni madhambi ya miaka miwili kusamehewa. Kwa nini? Kwa sababu yaumu Arafa ni yaumun muhammadiyun, na siku ya Ashura ni yaumun musawiyun, wa Muhammadun afdalu min Musa, na mtume wetu Muhammad ni bora kuliko mtume Musa. Kwa hivyo ikiwa ni kufunga, basi lilikuja katika tamshi la mtume ni kufunga siku ya Arafa, lakini yote mtu anaweza kuifanya na akajipotolea kufanya mambo ya kheri na kufanya mambo yaliyokuwa ni mazuri. Ndugu zangu wasikilizaji, hizi ni nafasi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sasa, anatupenda sana sisi ummati Muhammad, kutupatia nafasi kama hizi ambazo wewe utaona ni ndogo, lakini ni kubwa kabisa, na ni kudhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Kuna mengi ambayo kwamba tunaweza kuyafikiria. Sisi ni ummati Muhammad, tunajulikana nguvu zetu, tunajulikana umri wetu, tunajulikana mambo yetu. Sisi ni umri ambao kwamba ni mfupi sana ukilingamanisha na umma uliotangulia. Watu walikiishi miaka na vikaka, mtu anaishi katika ulimwengu. Leo sisi ummati Muhammad, mtu akienda sana ni miaka 70, 80, na mtu ameenda. Sasa umri wetu ni mchache na nguvu zetu ni chache. Angalia, mtu akifika miaka 50, 60, mtu hana nguvu, nguvu zimeisha. Zamani watu nguvu huisha mtu akiwa na miaka pengine 300, miaka 400, miaka 200, ndio nguvu pengine zinaanza kuisha. Sisi tuko miaka 50, ukifika miaka 50, miaka 60 umedhoofika, huna nguvu tena, huna nguvu za kila kitu. Unaona, sisi ummati Muhammad ni umma ambao kwamba tumenyimwa fursa kama hizi za kupata nguvu kama hizi kama waliotangulia, umri mkubwa kama waliotangulia, lakini tumewashinda umma waliotangulia kwa sababu sisi tuna mazuri, tuna kheri kubwa kubwa za akhira ambazo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu, wao hawakupewa. Tumepewa fursa kama hii ambayo kwamba ni masiku 10 ya Dhulhijja, tuyatendee mazuri, tufanye yalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe sana kutoa sadaka, tukithirishe sana kuleta istighfar, tukithirishe sana kuleta tahmid. Haya ndiyo masiku 10 ndugu zangu wasikilizaji. Na baadhi ya siku ya 9 ambayo kwamba ni siku ya Arafa, siku ambayo ni siku ya kuifunga. Ndugu zetu waliokwenda haji wakiwa katika viwanja vya Arafat, shaitani anaonekana mnyonge, anaonekana mdhalilifu, vile Mwenyezi Mungu anavyowaona waja wake waliokwenda pale kutoka sehemu mbalimbali, waliokusudiwa kiwanja kama kile, kiwanja ambacho kwamba ni cha kihistoria, kiwanja cha kihistoria, si historia za nchi, historia ya dini, kiwanja ambacho kina historia katika dini yetu. Wewe ukimuomba Mwenyezi Mungu pale ukaleta ukawa ni mwenye kutadhara, ukawa ni mwenye kumnyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, basi hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu yuwakutizama sana, Mwenyezi Mungu yuwakuangalia sana, Mwenyezi Mungu yuwakusikiza sana kuliko mahali kama pale mtu alokwenda pale akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkubalia. Na wewe ambaye kwamba umejipotolea kuifunga siku hii, basi Mwenyezi Mungu anakupatia thawabu kama hizi za kukusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja. Baada ya siku hiyo kuna siku ya 10 ambayo kwamba ndiyo siku ya Eidul Adha al-Mubarak, ambayo kwamba kunadhuhirika kitendo ama ibada ambayo Waislamu wanafaa kuifanya. Ibada kama hii ni sunna ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Sunna kama hii watu wanaihuisha, ambayo kwamba ni sunna ya kujitolea, tadhhiya, ambayo kwamba ni udhiya, kichinjwa. Waislamu wajitokeze katika kuchinja baada ya kumaliza kuswali Idi, kwa sababu ndiyo ibada ya kipekee ambayo inaofaa kufanywa zaidi katika msimu kama huu, mwezi wa Ramadhani. Ibada kama ile watu wanafaa kuifanya baada ya kumaliza funga ya Ramadhani, wanaswali Eid, Eid ambayo sababu yake ni alfitr, kwa sababu ya kula baada ya kutoka katika funga. Hii ni ibada ya Eid, sababu yake kubwa kwa sababu kuna ibada ya kujitokeza na kujitolea katika kuchinja, kufuata mwendo na sunna ambayo kwamba tuliowekewa. Ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika ibada ya siku 10 hizi ambazo kwamba ni bora katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika ibada nyingine ya kuchinja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu kwa utangulizi huo kuhusiana na mwezi huu, mwezi wa Dhulhijja ambao tuko ndani yake na ni kumi hizi za kwanza. Kama ulivyosikia msikilizaji, kuna mengi ambayo tunafaa kufanya ili angalau isije katupita kama siku nyingine yoyote. Msikilizaji, kama utakuwa na maswali pia yanakaribishwa papa hapa kupitia nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Afu ustadh, kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna zile thawabu ambazo tuna mara nyingi tumehusiwa na mara nyingi tunazijua, mfano kusoma Qur'an, kuna thawabu kadha wa kadha ambao utapata zaidi ya ile kusoma ile herufi na kadhalika. Kama ni ibada ukifanya utakuwa unapata maradufu zile thawabu. Je, katika kumi hizi kuna thawabu kama hizi ambazo ziko ama ni thawabu kama hizi ambazo zimetengewa tu Ramadhani peke yake?
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka
Naam.
tumeambiwa kwamba amal inayofanywa katika Ramadhani ni mudhaaf, malipo yake huwa kuna nyongeza.
Ndio.
Na Hiyo ni maalumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio utakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu huwa wanajitokeza sana katika kufanya kila zuri.
Mhm.
Ikiwa hata yule bakhili katika Ramadhani, basi anajikakamua angalau atoe hata shilingi moja, akijua kwamba ile moja inaweza kuzaa mbili, ile mbili inaweza kuzaa nne kwa malipo na mengineyo katika mambo ya ibada.
Mm. Kweli. Mhm. Ndio.
Sunna yake ya Ramadhani ukiswali si kama faradhi ambayo kwamba ni kama faradhi ya mwezi mwingine ambao kwamba si ya Ramadhani.
Mhm.
Faradhi yake basi usiulize.
Naam.
Hayo ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Masiku 10 haya yana ubora wake, yana ubora wake.
Mm.
Ubora ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu, anakupa thawabu kwa wingi.
Mhm.
Hii ni ofa, lakini hauwezi ukasema kwamba ni kama Ramadhani, lakini yana ubora wake mkubwa kabisa, na masiku ni bora hata kuliko yale masiku.
Ramadhani. Mhm. Naam.
Yani wajua, kama nilivyosema, kuna mchana na kuna usiku.
Mhm.
Usiku ni usiku ambao kwamba ni usiku wa Ramadhani, hayafanani na usiku mwingine wote.
Ndio.
Ama kulingana na mchana, basi ayam ni katika haya masiku 10 ambayo kwamba tunaishi nayo.
Mhm.
Ukifanya zuri Mwenyezi Mungu anakupatia, lakini hatujaambiwa kwamba kuna mudhaafa, kuna kama vile Mtume aliotuambia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna thawabu, kuna mazuri ambayo kwamba ni mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia.
Naam. Ndio. Naam.
Naam.
Afwan Ustadh, na pia katika mwezi huu ama zile amali ambazo tunaambiwa tufanye nyingi kama kufunga, watu wengi wanaziona kama sunna, na pia ama ni sunna ndani yake, na watu wengi wanaichukulia kwa urahisi urahisi.
Naam.
Kwa nini mtu aichukulie na uzito wake japo ni sunna?
Haya ndiyo matatizo ya umma.
Naam.
Msiba wa umma ni kuchukulia kila sunna huwa halina uzito.
Mhm.
Ukimwambia ni sunna tu, yani wanalidhara, yani walifanya jepesi, si dharau, lakini walifanya jepesi.
Mm.
Sunna yoyote ambayo tuliowekewa na Mtume, Muislamu ni lazima kwa mtazamo wake aichukulie kama faradhi.
Mhm.
Maanake aliokuwekea ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Naam.
Tumewekewa hizi sunna za baadhi ya swala, mtu unaona anaswali faradhi kisha huyo amekwenda zake, lakini la, hata ile sunna ni lazima uchukulie wewe kama Muislamu kama faradhi, kwa sababu alokuwekea ni kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Kwa hivyo hufai kudharau sunna. Maadamu tumewekewa na Mtume, basi tuichukulie ina umuhimu mkubwa. Na ndio ulama ukakuta kwamba wakatofautisha kwamba kuna wakaita kuna sunnatun muakkada. Hii ni sunna lakini imehimizwa sana.
Mhm.
Haimaanishi kwamba ukiacha utapata dhambi, lakini imehimizwa. Kwa nini ihimizwe? Kwa sababu aloifanya sana ni Mtume Muhammad, akaikokoteza, akaihimiza, kuwahimiza kwamba jamani, msidharau sunna. Kwa hiyo unakuta katika hii funga watu wanaichukulia rahisi sana kwamba ni sunna tu, lakini ni muhimu watu wajue kwamba sunna ndiyo ambayo kwamba inakupatia support na inakupatia ile power ya kuidumisha ile faradhi.
Mm. Mhm. Mhm.
Ushafahamu eh?
Mm.
Hii ndio ndivyo ilivyo. Hata katika Ramadhani Mwenyezi Mungu alipotuamrisha kufunga mwezi wa Ramadhani, Mtume akatuwekea kusimama swalini tarawih.
Ndio.
Ushafahamu eh?
Mm.
Kwa hivyo hufai kuidharau tarawih ukasema mimi nitajaribu nitafunga tu. Ukishaidharau tarawih, hata funga pia itafika mahali uidharau.
Mm.
Kwa hivyo mwenye kuidharau sunna inafika mahali mpaka ile faradhi ataidharau. Lazima uienzi ile sunna, uitukuze ile sunna, ikupe support na power ya kuweza kuidumisha ile faradhi.
Naam.
Katika masiku 10 haya, kama nilivyosema kwamba hatukuhimizwa ibada ya kufunga katika masiku 10, hatukuhimizwa.
Mhm. Mhm.
Hakuna tamko lolote katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jamani fungeni. La, tumehimizwa kufanya zuri.
Mhm.
Yani katika tamko ambalo Mtume alilieneza katika masiku 10 ya mfungo tatu, basi ni al-amalu salih, ni amal ambayo iliyosulihi kufanywa katika nini? Katika masiku 10 kama haya.
Ndio.
Amali yoyote Ikiwa ni kusoma Qur'ani ni amal, ikiwa ni kuleta tasbihi ni amal, ikiwa ni kufanya kutembelea mayatima ni amal, kusaidia maskini ni amal. Lolote katika zuri lifanye katika, lizidishe katika masiku haya ambayo kwamba ni masiku bora katika dunia.
Naam.
Ikifika siku ya Arafa, sasa hapo ndio kuna tamko maalum. Mtume asema fungeni basi, fanyeni yale mazuri na pia mulifunge.
Ndio.
Sasa tukaona kwamba ulama wakahimiza watu wafunge katika nini? Katika masiku 10 yote haya, na walikuwa na malengo mazuri ya kuhimiza watu wafunge.
Arafa. Okay. Mhm. Mhm.
Malengo yao ni kwamba unapoingia katika funga, mara nyingi yoyote anayefunga huwa ako karibu sana na Mungu.
Kweli.
Hii ndivyo ilivyo.
Mm.
Hata wale wenye kufunga Jumatatu na Alhamisi, sunna Jumatatu na Alhamisi, unakuta siku tatu zile za nyeupe zile, unaona ukifunga mara nyingi huwa unajiepusha na vitu mbaya mbaya.
Mm. Mm.
Hii ndio kawaida.
Ndio.
Mtu mwenye kufunga anajiepusha na vitu mbaya mbaya. Unaona, bana mimi nimefunga, unamwona ajizuia kusengenya.
Mm.
Bana mimi nimefunga bana, unaona ajizuia kuangalia vitu mbaya mbaya. Ajizuia, yani unamuona karibu sana, mara unamuona shika Qur'ani, mara unamuona tembea na tasbihi akileta tasbihi, kwa sababu ile funga inamvuta katika kuyafanya yale.
Mhm.
Sasa funga ni jamaa ya yote ambayo kwamba yanatakikana mazuri uyafanye. Funga, mwenye kufunga moyo wake huwa una uwepesi zaidi wa kufanya kheri kuliko ambaye kwamba hajafunga. Yani mtu akifunga hata kutoa sadaka, kwa aliyefunga unaona moyo wake una uwepesi maalum.
Ndio.
Amefunga, ukimwomba shilingi 100 atakupa 1000, sababu ile funga inamvuta katika yale. Sasa ndio kaambiwa watu wafunge, sababu wakifunga watayafanya yote haya ambayo kwamba ni mazuri. Naam.
Naam. Msikilizaji, kwa wale ambao wanajaribu kutupigia simu, nambari za simu ziko wazi na tutakupatia fursa kupitia nambari za simu 0727444454. Nijue maswali yako ni yapi. Hello, IQRAFM.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani Mofad wa Embakasi.
Ndio Ramadhan.
Kwanza mimi napongeza kipindi cha vile namsikia Ustadhi Babadi vile anazungumza mawaidha mazuri ambaye inajenga, kwa sababu tunafahamu mambo mengi ambayo kwa waliosilimu tukawa tunanufaika kweli.
Okay.
Lakini mimi kwenye swali niko naye namuuliza ni Ustadhi hapo ya kwamba ikiwa katika masiku haya 10 na mtu akawa sasa amefunga na akakosa kufunga siku fulani, hii pia ni kama ile faradi ya kutoa fidia kwa kulisha maskini baada ya kumaliza hii.
Mm.
Na tena swali la pili, na hii ni kama hii masiku 10 ni kama ile ya Ramadhani, mtu hawezi kufanya jambo lolote lile tofauti ambaye na ile kama vile Ramadhani.
Mhm.
Na swali la tatu, ikiwa mtu atakosa kufunga kabisa na yeye akawa yeye akawacha kabisa kuyafunga hata siku moja, je, Mwenyezi Mungu anakosa thawabu ama yeye Mwenyezi Mungu anaweza kumhesabu kwa vile ni Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumhesabu pamoja na Waislamu wanaposimama Arafa huko sasa, na wao na yeye pia akahesabiwa kwa sawa miongoni mwa Waislamu? Hiyo ndio maswali yangu.
Shukran. Ustadh, sijui kama umepata swali lake kwa sababu swali lake amejenga katika maswali matatu. Ya kwanza amesema, je, kuna kutoa fidia? Nadhani umeelezea kwamba ukasema vizuri tu kwamba hapa kufunga ni sunna, lakini nadhani hakuelewa, lakini nadhani itakuwa nafasi yako kuweza kufafanua zaidi, kwa sababu anauliza, je, ni kama Ramadhani ambapo usipofunga kuna lazima utalipa na fidia na vitu kama hivyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama narudia tena kuzungumza kwamba hakukuja tamko kutoka kwa Mtume ama himizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya kufunga siku zote 9, wala hatuizungumzia 10, maanake 10 ile hufai kuifunga, ile 10 siku ya Idi, zile za kufungwa ni siku 9.
Ndio. Mm. Mm. Ndio sawa. Mm. Eh. Ndio.
Sasa basi hakukuja himizo la kufunga siku zote 9.
Mhm.
Himizo lilokuja kufunga ni siku ile ya 9, siku ya Arafa.
Mhm. Naam.
Ama siku 8 hizi hakuna himizo la kufunga.
Okay.
Lakini ukifunga, kama nilivyosema karibuni, ukifunga ni nzuri, na tumewekewa hiyo himizo ya kufunga na ulama Kwa sababu funga imekusanya yote ya mazuri.
Mm.
Yani mtu akifunga anaweza kufanya yote mazuri, anaweza kusoma Qur'ani sababu ile funga inamvuta, anaweza kuleta tasbihi, ile funga inamvuta, anaweza kutoa sadaka, ile mfunga inamlainisha.
Mm.
Na ndio maana ukakuta watu wanashikilia ile kufunga, maanake ukufunga tu moja kwa moja wewe utakuwa ushaingia kwenye ule mtego wa vitu vyote utavifanya, lakini haimaanishi kwamba ni lazima.
Ndio. Okay.
Hata siku 8 ukasema mimi sifungi, mimi nitatoa sadaka tu, pia itakuwa ni jambo zuri, sababu Mtume aliotuambia himizo ni kitendo kizuri kifanywe ndani ya masiku haya. Sasa ukasema mimi basi nitatembelea mayatima tu, nitakwenda niangalie nyumba ya mayatima, nende nikitembelea, nende nikatoe chakula, nende pale nikakae na mayatima, nizungumze nao, nifurahike na wao, hilo pia ni zuri.
Naam.
Bana, mimi nitatembelea wagonjwa tu hospitali, niwafanyie dua wagonjwa, hilo pia ni zuri.
Mhm.
Mimi nitakwenda nitembelee wazazi wangu, nitembelee familia yangu, hilo pia, ile silatul arham, ile kutembelea familia yako, kuwatembelea. Kama hapo mara nyingi sana unakuta familia zinatopana leo, ambayo hapa ni katika miongoni mwa misiba ambayo kwamba tuko nayo katika mujtama.
Ndio.
Leo unakuta watu hawatembeleani kama familia, ndugu moja hawatembeleani.
Mm.
Utakuta ndugu moja kabisa, lakini wanamaliza miezi 6 mpaka mwaka, na wako Nairobi tu, pengine hapa hapa, na pengine ni mahali pa shilingi 30 ushafika, lakini kila moja na lake.
Mhm. Naam. Ndio.
Ukasema la, mimi katika mazuri nitakayofanya ndani ya masiku haya ni kutembelea familia yangu, kila alokuwa ni familia yangu nimjulie hali, nitembee, pia ni zuri hilo. Ukasema mimi sifungi ndani ya masiku haya, basi mimi nitahakikisha kwamba nimemaliza khitma yangu ya Qur'ani. Yani siku ya kwanza unaanza kusoma Qur'ani mpaka siku ya 9 ile umemaliza msahafu mzima, hilo pia ni zuri.
Mm. Mhm.
Yani ukawa unajipotolea ikiwa lakini mtu akifunga anaweza kuyafanya yote, ushanifahamu eh?
Naam.
Kwa hivyo na akikosa kufunga hakuna kusema kwamba maadamu nimekosa kufunga siku 10 na zishapita basi itabidi nilipe. Hakuna kulipa, hakuna kulipa.
Ndio.
Bana, itabidi mimi sasa ni pengine mtu amefunga, yalla, amefunga leo ni siku ngapi sijui, amefunga leo, akifika saa 6 mchana yakafanyika ya kufanyika, ikabidi afungue.
Mm.
Si kwamba atapata dhambi, la, ile fadhila atakuwa ameikosa ya kufunga, lakini hapati dhambi kuliko Ramadhani.
Mm. Mm. Mm.
Ramadhani ukifunga kisha saa 6 ukasema wacha basi ni, utapata dhambi. Lakini huu upati dhambi hata ukifungua haupati dhambi. Ikiwa kuna sababu ya kufungua, ukifungua haupati dhambi, na hutakikani pia kulipa, si lazima.
Okay. Naam.
Unaona, wala hakuna masala ya fidia.
Mm.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba masiku haya ni masiku ambayo tumehimizwa kufanya mazuri.
Mm.
Tena
Kuna swali hili kabla tunichukue simu hapa ambayo ameuliza kuhusiana na iwapo utakataa kufunga ama kufanya amali yoyote mpaka hii tarehe 10 ishe, labda pengine Idi peke yake ndio swali na wengine. Sasa anauliza, je, utakuwa miongoni mwa wale ambao yani wewe utapata thawabu yoyote katika siku hizi 10? Kwa sababu na hapa pia nilikuwa nataka kuuliza swali ni ijenge ndani yake kwamba mwenye kufunga katika siku hizi anakuwa counted kama wale ambao wako haji.
La, waliokuwa na haji bila shaka wana fadhila zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia fadhila zao kwa yule ambaye alikwenda kwa hija iliyokubalika na Mwenyezi Mungu awakubalie ibada zao.
Naam. Mm. Amen, amen, amen.
Ushafahamu eh?
Mm-hmm.
Fadhila yake ni tofauti, ina ubora na pia kuna ubora.
Okay. Lakini tofauti. Ehe. Mhm.
Unaona, maanake hata siku ya Arafa sisi tumehimizwa kufunga kwa sababu kuna ubora maalum.
Mm. Mhm.
Na wale ndugu zetu katika siku ya Arafa wakiwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, sio kwamba wao wamefunga.
Mhm.
Wao kwanza hawafai kufunga sana, maana siku ile ni siku nzito, siku ya zahma, jua kali, unaona itakuwa ni taklifu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wao hawatakikani kufunga.
Mhm.
Kwa hivyo wote waliokuwa kwenye Arafa huwa hawafungi, ibada yao ni kusimama pale, yani wao wakae pale, wakae pale, watadharra pale, wamuombe Mwenyezi Mungu, wamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale.
Ibada yao ni tofauti. Okay.
lakini sio kufunga.
Mhm.
Sisi ambao hatukuenda kule, sisi ibada yetu ni kufunga, na tuna fadhila yetu maalumu ambayo tumewekewa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume aliotuambia.
Naam. Mhm. Naam.
Tunafahamu eh?
Naam.
Na ukiwa katika ibada kama hii ya kuangalia haya masiku ya mfungo tatu, kama nilivyokuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea haya kwa sababu sisi ummati Muhammad tuna udhaifu mkubwa sana, na kwa sababu ya Mtume Muhammad akatuwekea fadhila kama hizi ili tuweze kuwa karibu zaidi na tuweze kujiangalia kwamba sisi tumenyima mambo fulani, lakini angalia tumepewa mambo fulani ambayo ya kutunyanyua daraja.
Mhm. Okay. Mhm.
Naam.
Okay. Nambari za simu msikilizaji ni 0727 444454. Kuna wale ambao wanajaribu kutupigia simu hapa. Naam, IQRAFM, hello.
Asalamu alaikum Abubakar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Burera, karibu sana.
Baada napongeza kipindi.
Asante.
Alafu kuna shehe alisema kuna malaika hawa wanashukaga
Mm.
Nisfu Shabani,
Mhm.
alafu na siku ya Arafat.
Mhm. Naam. Ustadh anaomba ufafanuzi kwamba alisikia mawaidha Sheikh anasema kuna malaika wanashuka siku ya Nisfu Shaban na siku ya Arafa. Unaweza kutufafanulia kama hili lipo?
Kuwa malaika wanashuka siku ya nisfu Shaabani, malaika siku ya nisfu Shaabani ni siku maalumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema kwamba anapitisha hukumu zake za riziki, anapitisha hukumu zake za mambo mengi katika siku ya nisfu Shaaban.
Naam. Ndio, ndio.
Ushafahamu, usiku wa nisfu Shaaban.
Mhm. Mhm.
Ama malaika kushuka, bila shaka tulivyoambiwa ndani ya Qur'ani ni Lailatul Qadr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanashuka Lailatul Qadr, malaika tanazzalu almalaika, malaika wanashuka pamoja na Jibril usiku wa Lailatul Qadr.
Mhm. Naam. Mm.
Ama siku ya Arafa, bila shaka malaika huwa wanashuka kwa sababu ni mahala pa kheri, ni mahala pazuri, na malaika wanateremka kila mahali ambapo kwamba pana uzuri wake.
Mhm. Okay.
Na kuna malaika kushuka na kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashawaweka.
Mm.
Sisi tuko katika ardhi hii, kuna malaika tunaishi na wao, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna lillahi malaikatan sayyahin, Mwenyezi Mungu ana malaika ambao wanaitwa ni sayahin, watalii ambao wanatembea katika ardhi, hatuwaoni sisi.
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa kuna malaika ambao tuko nao tayari sisi, kila wakiona jambo mahali pazuri wanakaa, kama vile Mtume alituambia Mwenyezi Mungu ameweka malaika ndani ya ardhi wengi sana ambao wanatembea katika ardhi.
Mm.
Wewe ukiingia katika nyumbani kwako kuna malaika wanakuja.
Mhm.
Kwa hivyo malaika wako popote pale wewe utakapokuwa, malaika wapo. Lakini kuna wale ambao wanateremka maalumu kama Lailatul Qadr, lakini kuwa malaika tuko nao katika ardhi, Mwenyezi Mungu amewaweka maalum, kwa sababu malaika Mwenyezi Mungu ni wengi sana, anawaweka malaika.
Ndio. Mm.
Kuna wenye kutembea misikitini wanaangalia, je, kuna watu wamesoma Qur'ani, wanakaa wanafundishana, wanafanya hivi, wanatembea. Kuna wale ambao pia wanatembea kwenye majumba,
Mm.
wanatembea katika majumba yenu. Ndio unakuta kwamba nyumba ikiwa inasoma Qur'ani, nyumba kuna mazuri inafanywa, nyumba kama ile huwa inatawaliwa na malaika, inatawaliwa na malaika na mashaitani wanakimbia. Sasa malaika wakifika, mashaitani wanaenda zao.
Naam.
Unaona, mahali popote penye vikao vizuri, malaika ndio wanakuwa hapo.
Mhm.
Sasa malaika tuko nao sisi, tunaishi na wao, wanatuangalia, wanaangalia vile hali ilivyo Mwenyezi Mungu ametuwekea.
Afwan.
Sawa.
Naam.
Naam.
Afwan Ustadh, nilikuwa nataka kurejesha nyuma swali letu kwa sababu kuna Waislamu wengi ambao pengine wamefikia pahali ambapo wana uwezo wa kwenda haji lakini hawajui kama wana uwezo. Je, vipimo ni vipi? Kwa sababu tunajua kuna pahali ambapo ikifika inakuwa ni lazima wewe lazima uende, lakini utapata kuna mtu atakupatia vijisababu kwamba nina pesa naweza kusafiri mpaka haji na kurudi, lakini bado nina biashara yangu, lazima nihakikishe kwamba imesimama na vitu kama hivi. Je, kwa mtu kama huyu ambaye labda pengine ana fedha ya kuenda ama ana pesa ya kuenda, lakini bado ana sita sita kwa sababu anahisi kwamba iwapo atatumia pesa zake basi huenda akapoteza yote. Ni wapi ambapo inafika mtu lazima sasa wewe uende haji?
Tulivyoambiwa na sheria ni kwamba haji ipo katika shingo ya kila mwenye uwezo,
Mhm. Mhm.
na uwezo hapa ni uwezo katika takalifu zote za ile safari ya haji, taklifu zote, hiyo ndio uwezo.
Mhm. Naam.
Haukuambiwa uwezo ni wa utajiri,
Mhm.
kwamba lazima basi wewe ni mtu una pesa mingi ndio uwezo. Uwezo ni kwamba hauna taklifu, hakuna taklifu kwamba wewe ukienda haji basi huo familia yako italala njaa huko, kwa sababu ile pesa yote umeenda nayo haji, familia wanalala njaa, pengine watoto hawana school fees, pengine taklifu kama hiyo, bado hujakuwa na uwezo.
Mhm. Mhm. Haji, naam. Mhm.
Ikifika hapo hujakuwa na uwezo, yani uwezo kiasi ambapo kwamba hata ukichukua zile fedha zako ukanunua visa ukafanya kila kitu ukaenda huku, familia watabakia kwa vizuri mpaka utakaporudi, mpaka utakaporudi.
Mhm. Mhm.
Hapo masala mbali, yule muda ule ambao kwamba utakaokwenda huku familia iko sawa.
Mhm.
Usiende na familia wanahangaika, itakuwa huna uwezo. Lazima uhakikishe familia iko sawa, na hapa ndio jamaa wengi wanakosea hapa.
Mhm.
Wewe unaenda hawa familia wabakishia nini? Wewe unaenda haji na huku unadaiwa rent. Sheikh, hebu niambie hawa familia wataishi vipi? Sasa ile pesa wewe unakwenda nayo ya kulipa tiketi ya ndege, si ulipie rent, au sio?
Mhm. Mhm. Kweli.
Ile pesa ambayo kwamba umenunua visa kwenda haji, huna uwezo wewe, bado hujakuwa na uwezo, kwa sababu ile pesa wewe ungetumia, una watoto watatu ambao wanadaiwa school fees.
Mhm.
Lipa deni ya school fees kwanza, kitakachobakia uko sawa mpaka utakaporudi ndio uende haji.
Mhm.
Hayo, huo ndio uwezo unaokusudiwa.
Mhm.
Unafahamu eh?
Mhm.
Haijakusudiwa uwezo kuwa ni utajiri, na haijakusudiwa uwezo ujibane mpaka familia hawana chochote kwa ajili unakwenda haji.
Naam.
Wewe utakuwa bado hujahesabikana kwamba, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekukundulia uko na uwezo ambao wa kwenda na familia ikawa kwa sawasawa na hukwenda, basi bado hija itabakia ni faradhi juu yako mpaka utakapoitimiza.
Mm.
Naam.
Okay. Na Ustadh, kwa sababu pia ni hii wiki ambayo tutakuwa labda pengine ndio tunaingia kwa Idi na kuna watu wanachinja, nadhani umetaja kidogo masharti ya kuchinja, kwa sababu watu wengi pia nao wanataka kuelewa hasa katika kuchinja, kugawanya ile nyama inafaa kugawanywa vipi, taratibu zake ni vipi?
Kwa kweli kuchinja ni kitu ambacho tumewekewa katika Uislamu.
Naam.
Fasalli lirabbika wanhar.
Naam.
Kwa Muislamu mwenye uwezo anafaa achinje.
Mhm.
Na kuchinja lazima kile unachokichinja lazima kiwe ni kizuri, sababu si ibada ile ya kawaida, si kama kuchinja kwa kawaida.
Naam. Mhm. Mhm.
Siku nyingine zote unaweza kupata mbuzi amevunjika mguu, ukasema ah, wacha nimchinje huyu tupate kula.
Ndio. Mm.
Sasa yule si wa kula tu, yule ni ibada, unaifanya kama ibada ili uweze kuonyesha tadhia yako. Yani kwa nini? Unajua, katika kile kitendo cha kuchinja kwanza kina mafunzo mengi sana katika moyo wa Muislamu, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Mhm. Ndio.
Kuna funzo kubwa sana katika kile kitendo cha kuchinja. Kwa nini nichinje? Kwa nini basi nikanunue mbuzi nichinje ama kondoo nichinje? Yani kuna nini? Kuna funzo kwamba hapa twafundishwa kitu kinaita tadhhiya. Muislamu ni yule ambaye anaweza kudhahi yeye mwenyewe kujitolea.
Mm.
Kujitolea, Uislamu ni kujitolea, unafundishwa kujitolea kama vile alivyokuwa amejitolea mtume wetu Ibrahim, na wewe lazima ujitolee.
Ndio. Mhm.
Kuna kitu kinaitwa kujitolea. Tunafunzwa, tunalelewa kujitolea katika dini. Ifike mahali kwamba unaweza kujitolea zaidi ya vile unavyofikiria. Ushafahamu eh?
Mm.
Hiyo ndio kitu kikubwa.
Leo tunapokuwa msikitini kukatokea jambo, jamani sasa tunataka tufanye hivi, kwa kuwa tayari lile funzo la kuchinja lishakuingia, lazima umepata malezi ya kujitolea pale pale. Waislamu wanafaa wajitolee na mambo yaendelee mbele.
Mhm.
Hata licha mambo ya kujitolea kwenye fedha na pesa, ikatokea mahali kwamba hata mwenyewe nafsi yako ujitolee, kwa sababu ushalelewa katika kujitolea, basi unajitolea moja kwa moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, mimi sitaki zile nyama wala damu, nataka takwa.
Mm.
Pale mimi naangalia takwa ya Muislamu, na takwa ni kile kitendo cha kufunzwa namna ya ndio ikaitwa udhiya, tadhiya, kujitolea Muislamu. Kwa hivyo lazima kile kichinjwa uangalie ni kichinjwa gani, sababu ni ibada, na ibada kama unaifanya lazima uifanye kwa njia nzuri.
Mhm.
Lazima kile kichinjwa kiwe ni kichinjwa kizuri. Usende ukaokota tu mbuzi ukasema ama kondoo ukasema acha uchinje.
Mm.
Mwangalie, je, ana afia? Angalia yule mwenye afia. Sababu wakati alipokuwa Mtume Ibrahim ameambiwa achinje, ni kile kitu anachokipenda ndio alikuwa yuko tayari kufanya nini?
Kitu.
Kukitoa.
Naam.
Na wewe lazima utoe kile anfas ambacho kwamba unakipenda. Kwa hivyo chagua kile ambacho kwamba ni kizuri, mnyama ambaye alikuwa ana afya mzuri.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, asiwe na aibu yoyote. Asiwe na aibu yoyote. Isiwe ni mnyama ambaye pengine akienda wakiwa na wanyama wenzake, wanyama wengine wako mbele mbele wanalisha, yeye huko yuko mwisho mwisho, ni mgonjwa, hawezi kwenda, ana mafua, ana nini, huyo hafai sababu ni mgonjwa.
Mafua. Mm. Mhm.
Tagua yule ambaye kwamba yuko mbele mbele kule ndio mchinje. Kwa hivyo lazima uangalie asiwe na aibu yoyote ambayo kwamba ni ya kudhihiri. Unajua aibu yenye kudhihiri, yani hata twaona kabisa jicho hili halifai, kisha ukamchinja.
Mm.
Twaona kabisa huyu sikio moja limekatwa, limetolewa lote sikio. Manake kuna kukatwa sikio kama alama.
Mm. Mm.
Wale wafugaji wajua, wanasengine wanakata sikio juu huku kwa sababu ya kuweka alama za wanyama wao, lakini kuna kukata hivi sikio limekatika lote, ama pengine mguu ule kwato zote zimekatika katika mguu ako, yani aenda ni kiguru, huyo hatakuwa hafai.
Ndio. Naam.
Yani funzo la hapa ni kuangalia mnyama ambaye hana aibu, mnyama mwenye afya, mnyama ambaye kwamba we mwenyewe unampenda katika nafsi yako, ndiyo unafaa kumchinja. Kwa nini? Sababu zamani watu walikuwa hawanunui hawa mbuzi, watu walikuwa ni wafugaji, watu wakifuga wenyewe.
Mhm. Ndio.
Na wajua wewe ushamfuga mbuzi kutoka kiwa mdogo, ukamlisha, ukamlelea, ukamlea, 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 ukamlea mpaka ashafika mkubwa. Ikifika Eidul Adha ambiwa basi mchinje huyo. Unasikiaje? Wacha nimweke, wacha niangalie kile kijibuzi kinakonda konda kule kiko mwisho mwisho. Akaambiwa la, sasa kile unakipenda kile sasa ndio ukichinje. Unaona? Kwa hivyo lazima uangalie kitu kizuri ambacho unafaa kukichinja.
Mhm.
Na baadhi ya kuchinja haukukatazwa wewe kula nyama, la, haukukatazwa.
Ndio. Mhm.
Chukua kidogo uweke nyumbani kwako watu wale, lakini pia makusudiwa zaidi na pia ni kuangalia wale ambao kwamba ni maskini, ukaweza kuwapatia na wao wakafaidika.
Okay.
Unaona?
Ehe.
Kwa sababu ni siku ya furaha, ni siku kama vile Eidul Fitri tunafurahishana katika kutoa fitri na nini, na pia Idi hii tuweze kuwafurahisha katika nini? Katika kuwapatia nyama waweze kufanya nini? Waweze kufurahika.
Mhm.
Kwa hivyo unaweza kuwapatia wao, ukawaita majirani, ukawapatia nini. Sasa almuhim, yale mafungu si lazima iwe ni matatu kama watu walivyozoea, yanakuwa zaidi hata zaidi ya matatu.
Ehe. Mhm.
Ukasema lakini kusudio kwamba ni maskini ushapatia, ukampatia jirani yako, wewe mwenyewe ukajiwekea, mwingine ukampatia, mwingine ukampatia. Yani malengo ilikuwa ni kwamba maskini apate, jirani apate, na wewe mwenyewe ufanye nini?
Upate.
Upate kula.
Mhm. Na masharti ni kama yale pia tutauliza tu kama ya Ramadhani kwamba wakati wa zakatul fitri ikiwa una uwezo lazima utoe. Je, katika kuchinja kama una uwezo lazima uchinje? Je, ni faradhi ama ni sunna?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza sana, Alihimiza sana na ile tahadhari alioifanya, alioeleza kwamba jamani, basi ikiwa mtu anajiona ana uwezo wa kuchinja na akawa ana ubakhili wa kuchinja, basi hata msikitini asije kwetu kuswali.
Okay. Mhm. Naam. Mhm.
Fala yaqrabanna musallana, asikurubie mswala wetu.
Mhm.
Sasa wewe ukisikia kwamba usikurubie mswala wa Mtume utasikiaje wewe? Kwa hivyo itabidi lazima ufanye nini? Ujitolee.
Ujitolee.
Kwa hivyo himizo ni kwamba yule ambaye ana uwezo na kama hakuchinja na ana uwezo, kwamba basi hapa kuna tahadhari ambayo kwamba tuliotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza,
Mhm.
tutakuwa tumemkhalifu Mtume. Mtume ametuhimiza, Qur'ani imetuhimiza, na wewe kuna uwezo na hukuchinja, umekhalifu. Na mwenye kukhalifu Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye basi katika Uislamu wake kuna matatizo.
Mhm.
Utafahamu, yeyote mwenye imani basi anakuwa karibu na kuitikia vile Mtume aliyomuita na Mwenyezi Mungu aliyomuita.
Mhm. Mhm.
Ama kumwambia ana madhambi, la, hatuwezi kufika mahali kama hapo, lakini tumehimizwa mwenye uwezo afanye.
Mhm. Mm.
Tena
Hapa hapa Ustadh, kwa sababu sasa tuko digital, kuna masuala ya kurbani kwamba tunatoa tuweni shilingi 5,000 tukashikana watu wawili watatu tukachinja kama ni ng'ombe na kadhalika. Je, gani bora? Ni wewe mwenyewe uchinje ama pia utoe katika njia kama hii?
si vibaya.
Okay.
Saa nyingine mtu anakuwa yeye mwenyewe, unajua kama familia, pengine familia tatu ama mbili, ukaona huyu na yule ndugu wawili ama ndugu watatu washikane waweze kufanya kitu kwa pamoja, pia si vibaya, kwa sababu lau ni mtu mmoja mmoja, mtu akaona pengine hili itakuwa kidogo, lakini wakishikana ni kupatiana nguvu, si vibaya vile, itakuwa ni vizuri.
Mhm. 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 Mm. Okay. Okay.
Naam.
Ustadh, muda umekimbia sana, samahani sana kwa wenyewe wanajaribu kutupigia, lakini tumalize na kauli ya mwisho tafadhali.
Jambo la kwanza ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sana, na kwa sababu yuwatupenda sana atuwekea hizi nafasi ambazo ndani yake kuna kheri kubwa sana, ndani yake kuna baraka kubwa sana. Tuzitumieni jamani katika kufanya mazuri na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia haya masiku manane kabla hatujafikia siku ya 10 pia ni masiku ya maandalizi ya kuweza kutafuta kichinjwa chako ukakiweka kabisa. Usisubiri siku ya mwisho ukasema basi wacha nini sikupata. La, tafuta ili uweze kujiandaa vizuri, kwa sababu utajua kwamba kuna ibada ambayo tunafaa kuifanya siku ya Eid. Tuangalieni sana siku ya Arafa ambayo ndugu zetu wako pale wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi pia tulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile ambalo Mtume ametuwekea la kufunga. Tufungeni, kwa sababu mtu akifunga ameitikia mwito wa Mtume. Mtu akifunga Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake ya miaka miwili. Sasa madhambi ya miaka miwili yasipite tu ikawa hujasamehewa, ipite umesamehewa. Na haya masiku mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila zuri katika kulifanya, bila ya kuwasahau waliotangulia mbele ya haki. Haya ndiyo masiku bora ya kuwaombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao.
Mm.
Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, wakiwemo wazazi wetu, babangu, mamangu, babako wewe ndugu yangu na mamako wewe ndugu yangu msikilizaji, waliotangulia mbele ya haki, waombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtoto mwema ni yule anakumbuka wazazi hata wakienda mbele ya haki anawakumbuka katika dua. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, awasamehe madhambi yao, awatangamanishe na wema.
Mm.
Na sisi ambao kwamba tumebakia tumuomba Mwenyezi Mungu kwa rahma yake na ukarimu wake aturuzuku husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran sana Sheikh wetu Sheikh Abubakar Babad kwa kutufaa mpaka sasa, msikilizaji, dakika 9 baada ya saa 4, nikitaraji pia sisi ambao pengine tulikuwa hatujui masuala mawili matatu kuhusiana na siku 10 hizi tumeweza angalau kuweza kupata na kuweza kunufaika. Kumbuka ni kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 3 mpaka mwendo wa saa 4 katika kipindi cha Njia ya Kufaulu. Basi kwa sababu ya muda itabidi tumeweza kuhitimisha kipindi chetu hivi sasa, alafu tuko tunapokea habari zetu za mwisho wa siku. Msikilizaji, nikikuomba usiende mbali.